Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la Kiswahili darasa la 4, tutaangalia mada ya mimea yetu. Katika sura hii utasoma majigambo yanayohusu mimea. Kwa hiyo tunaambiwa katika sura hii utasoma majigambo ambayo yanahusu mimea, utaweza kueleza aina mbalimbali za mimea na faida zake kwa ufasaha. Kwa hiyo tutaambiwa kwamba tutaanza kueleza aina mbalimbali za mimea na faida zake kwa ufasaha. Vile vile tutaweza kuandika habari fupi kuhusu mmea na tutaweza kuandika habari fupi kuhusu mimea. Fikiri, taja mimea unayofahamu. Tunaambiwa fikiri, taja mimea unayofahamu. Namba 2, mimea ina faida gani kwa binadamu? Ufahamu majigambo yafuatayo kisha jibu maswali. Kwa hiyo tumepewa majigambo ambayo tunaweza kusoma ili tuweze kujibu maswali. Mimea yetu, mbuyu. Mimi ni mbuyu, ni mti mkubwa kuliko miti yote. Huu mbuyu unaweza kujitamba kwamba mimi ni mbuyu, ni mti mkubwa kuliko wote. Nina shina kubwa ambalo haliwezi kukatika kwa urahisi. Anasema kwamba nina shina kubwa ambalo haliwezi kukatika kwa urahisi. Matunda yangu hutoa mbegu zenye faida nyingi kwa binadamu. Tunaambiwa kwamba matunda yangu hutoa mbegu zenye faida nyingi kwa binadamu. Matunda hayo hutoa unga unaotengeneza juisi. Kwamba hayo matunda husaidia kutoa unga ambao unatengeneza juisi. Juisi hiyo huimarisha meno na mifupa ya binadamu. Kwamba hiyo juisi ina faida katika mwili wa binadamu ambayo inatumika kuimarisha meno na mifupa ya binadamu. Mbegu zangu zikitiwa rangi na sukari huleta ladha nzuri. Na vile vile anasema mbegu zake zikitiwa rangi na sukari huleta ladha nzuri. Pia hutumika kutengeneza mafuta ya kupaka mwilini. Na vile vile hutumika kutengenezea mafuta ya kupaka mwilini. Majani yangu laini hutumika kama mboga. Na tunaambiwa kwamba majani yake laini hutumika kama mboga. Mimi ninawavutia watalii wanaotembelea nchi yetu. Vile vile kwamba hapa katika mbuyu ni chanzo cha utalii, kwa sababu watu wanaenda kuja kuangalia utalii, wanaenda kuangalia na mbuyu. Anasema vile vile mimi ni chanzo cha mapato. Anasema vile vile mimi ni chanzo cha mapato. Ama kweli nina faida nyingi. Huyu alikuwa ni bwana mbuyu. Tumeona mbuyu. Tuangalie anayefuata, mkahawa. Mimi ni mkahawa, unaweza kuniita mbuni. Ninastawi sehemu zenye baridi. Ninazaa matunda yaitwayo kahawa au buni. Matunda yangu husagwa na kutengenezwa kinywaji cha moto kiitwacho kahawa. Kwa hiyo tunagundua kwamba mkahawa anatusaidia kupata kinywaji cha aina cha kahawa. Unga wangu hutengeneza peremende na chokoleti. Vile vile unga wake unatumika kutengenezea peremende au pipi na chokoleti. Ninaongeza ladha na harufu nzuri katika bidhaa hizi. Kwa hiyo vile vile hutumika kuongeza ladha na harufu nzuri katika bidhaa. Bidhaa zinazotokana huuzwa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba bidhaa ambazo zinatokana na kahawa, mkahawa huuzwa ndani na nje ya nchi. Watu hutafuna mbegu zangu kwa ajili ya kujiburudisha. Na vile vile tunaambiwa kwamba watu waweza kutafuna mbegu za kahawa kwa ajili ya kujiburudisha. Kwa ujumla nina faida nyingi sana. Ukinikata utasababisha kuporomoka kwa uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo na hasara yake, ukikata huu mti unasababisha kuporomoka kwa uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa pili ambao alikuwa ni mkahawa. Sasa tuangalie mtu unayefuata, mkorosho. Mimi ni mkorosho, ninaishi kwa muda mrefu. Tunaambiwa kwamba mimi ni mkorosho, tunaishi kwa muda mrefu. Nina faida kubwa sana. Ninazaa mabibo na korosho ambao huliwa na binadamu. Mabibo yangu hutengeneza juisi na korosho huliwa. Tunaambiwa kwamba anazalisha mabibo na korosho ambao mabibo yake huliwa na hutengenezewa juisi ambayo hutumika na binadamu. Hupendwa sana na binadamu. Korosho zangu ni zao la biashara. Vile vile anatuambia kwamba korosho zake ni zao la biashara, huuzwa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo zinauzwa ndani na nje ya nchi. Matawi yangu yakikauka hutumika kama kuni. Vile vile tunaambiwa kwamba kama matawi yake yakikauka ni chanzo cha kupata kuni. Mimi ni chanzo cha mapato kwa ujumla. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba yeye ni chanzo cha mapato, kwamba yeye anasaidia kupatikana kwa fedha katika nchi. Ukinikata unapata hasara. Kwa hapo tumeona jinsi gani mimea ambayo inasaidia kuingiza mapato katika nchi na jinsi gani kila mmea unajitamba katika hali yake. Tumeona mkorosho anasaidia kupata kuni, anasaidia kupata mapato, anasaidia kupata matunda. Tumeona mkahawa hapa anasaidia kutia ladha katika vyakula mbalimbali, anasaidia vile vile kutuingiza kipato cha taifa.
Tumeona kwa mbuyu naye anatusaidia kupata mbao, anatusaidia kutuingizia pato la taifa, anatusaidia kupata juisi. Kwa hiyo tumeona jinsi gani miti ambayo inaweza kujinadi au inaweza kujitamba. Zoezi. Kwa hiyo utafanya zoezi kutokana na uelewa ulichoelewa katika hii habari. Zoezi la ufahamu. Katika habari uliyosoma kuna mmea upi unaoota zao linalinda mifupa na meno? Tunaambiwa katika habari uliyosoma kuna mimea ipi? Mmea upi unaotoa zao unalolinda mifupa na meno? Namba 2, mabibo huzaliwa na mti gani? Namba 3, mafuta ya kupaka yanapatikana katika mbegu za mmea gani? Namba 4, mmea upi ustawi katika hali ya baridi? Namba 5, unga wa mmea gani huongeza harufu mzuri na ladha? Ni mmea gani? Namba 6, ni mmea gani ambao ulisema ukikata hutokea hasara katika bidhaa? Namba 7, kuna umuhimu gani wa kuhifadhi mimea katika mazingira yetu? Namba 8, umejifunza nini kutokana na majigambo uliyosoma? Kwa hiyo namba 8 utaelezea umejifunza nini kutokana na haya majigambo ambayo umeweza kuyasoma. Zoezi la pili, kazi ya kufanya. Igiza na wenzako majigambo uliyosoma. Kwa hiyo uweze kuigiza na wenzako kuhusu majigambo ambayo umeyasoma. Namba 3, tunga sentensi moja kwa kila nahau zifuatazo. Mfano, kitendo cha kuacha ng'ombe waharibu mazao kiliwavunja moyo wa wakulima. Namba 1, piga marufuku. Namba 2, mezea mate. Namba 3, piga mbiu. Namba 4, unga mkono. Namba 5, ona haya. Zoezi la 4, methali. Kamilisha methali zifuatazo. Dash hupata koroma. Namba 2, jogoo wa shamba dash. Namba 3, dash si mkulima. Namba 4, dau la mnyonge dash. Namba 5, dash mguu wota tende. Zoezi la 5, mazoezi ya lugha. Kamilisha sentensi zifuatazo kwa kutumia maneno yafuatayo: mboga, matunda, mbolea, mmea, mkahawa. Dash ni kitu chenye uhai, majani, shina na mizizi yake, kinachoota kutokana na mbegu au tawi. Namba 2, buni ni tunda linalotokana katika mti wa dash. Namba 3, moja. Namba 3, dash ni mboji na samadi. Namba 4, mapapai, mapera, matango na zabibu ni dash. Namba 5, dash ni majani yanayoliwa na binadamu baada ya kupikwa. C. Jibu maswali yafuatayo kwa kuandika ndio au hapana. Mimea ni sehemu ya mazingira. Namba 2, mimea haina faida kwa binadamu. Namba 3, simba, chui na mbwa mwitu hula majani. Namba 4, mimea jamii ya kunde ina faida kwa binadamu. Namba D, panga vizuri herufi ili kupata jina la mmea. Mfano, mumbalaza unapata mzambarau. Kwa hiyo tumepewa hapa maneno ambayo tunaweza kuyapanga ili tupate majina ya mti. Namba 1, chamchi. Namba 2, gombamu. Namba 3, zimna. Namba 4, chungwamu. Namba 7, olimamu. Namba 9, paipam. Namba 6, tunakuja zoezi la utungaji. Chunguza picha zifuatazo kisha malizia habari uliyopewa kwa maneno yasiyozidi 50. Tumepewa picha, tuweze kuichunguza. Na baada ya kuichunguza tuweze kujibu hii picha kwa maneno yasiyozidi 50. Mbele yetu tunaona hii picha. Kwa hiyo tuweze kufanya mazoezi kutokana na hii picha. Kutokana na ulichokiona katika hii picha ndio itusaidia katika kufanya zoezi letu. Mimi ni dash, ninajivunia majani yangu yana rangi ya kijani iliyokolea. Majani yangu huitwa dash, mboga inayopendwa na kuliwa na watu wengi. Kwa hiyo mpaka kufika hapo ndipo itakuwa mwisho wa mada yetu ya mimea yetu. Kwa hiyo utafanya haya mazoezi ili uweze kuongeza uelewa au ili uweze kupima umeelewa nini kutokana na hii mada ya mavazi yetu au umejifunza nini kutokana na hii mada ya mavazi yetu. Kwa hiyo utafanya haya mazoezi kisha urudishe mrejesho ili utagundua umeelewa nini au malengo yetu ya kufundisha yamekamilika kutokana na hili mada ya leo, kutokana na hili somo la leo. Mpaka kufika hapo sina ziada ya kusema. Asanteni kwa kunisikiliza na kunitazama pia.